Yeye hataki.
Wewe utajidunga sindano mpaka utakufa.
Atakaribia akafunga Mwarabu yeye.
Kama ni kweli utajiunga sindano mpaka utakufa.
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Safari yako imeishia jana.
Ah, mimi sio Yanga ila naitetea Yanga kwa katika nani mahesabu yake.
Ah, kumbe shabiki wa Simba.
Mimi Simba damu. Mimi Simba damu. Mimi Simba damu. Mimi Simba damu.
Haya, mbona kama unaikataa timu yako?
Mimi Simba damu. Mimi Simba damu. Mimi sio Yanga.
Haya, Simba, haya Yanga ana nafasi ya kufuzu.
Ya.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Piga mahesabu hapo, Yanga na pointi 1 katika lile kundi.
Pointi moja.
Sikizeni basi kwanza. Mbona mimi naongea kwa mtake vipi? Subiri basi, subirini kwanza.
Piga mahesabu yako sasa.
Yanga ana mechi tatu, si ndio? Ana pointi 1 katika kundi lake. Mechi tatu ana pointi 1. Pointi tatu mechi tatu ana pointi 9, si ndio? Ambazo anazomalizia. Kacheza mbili ugenini, zote kapoteza. Si ndio? Ana mbili tena nyumbani, si ndio? Ana moja tena wapi? Ugenini. Ambaye hapa nyumbani anacheza na Mazembe tarehe 3. Na Mazembe hapa uhakika anafungwa.
Haya.
Subiri basi kwanza. Akifungwa anakuwa na pointi ngapi? 4. Sawa. Mwarabu ataenda kule kwa Ibenge. Mwarabu atakufa kule. Ambapo hapo hapo wenyewe Ibenge ana pointi 9. Kwa hiyo akimfunga Mwarabu anakuwa na pointi ngapi? 12. Umeona? Anakuwa na pointi ngapi? 12. Yanga hapo ana pointi 4.
Endelea.
Baba nichocha. Sikiliza, umeona hapo anakuwa na pointi ngapi? 4. Ina maana bado ana mechi ngapi hapa? Ana moja nyumbani, ana mbili, ana moja ugenini.
Ana moja ugenini.
Kule kwa Ibenge kwa Fota ana pointi 12 sikashaenda. Ina maana pale anamwachia tu ile mechi hiyo.
Anamwacha yako Yanga anaachia.
Yaani hawezi kwenda Mwarabu kwenye ile kundi. Ushanielewa? Waarabu wote hawaendi pale.
Lakini mtu ashinda timu ya
Wanaenda tu Afrika wenyewe. Sawa, shinda mechi zake lakini Ibenge kashaenda, hana cha kupoteza.
kwa atawachia Simba.
Ya, atachia Yanga ataenda na pointi 7 anasubiria Mwarabu hapa.
Kwa hiyo amekuja kumwona mnyama.
Mimi mwenyewe mnyama vile vile.
Inakuwaje?
Ah, mimi mwenyewe mnyama uhakika alialia.
Matokeo
Mimi mnyama alialia.
tuna
Bwana subiri nionyeshe kwanza.
waoneshe.
Maka unaona labda natania, umeona hii?
Kweli.
Hii umeiona? Niokote. Hii kadi yangu ya benki niokote. Wewe unakota wapi? Hii unakota wapi mjomba? Hii unaiokota wapi? Hii unaiokota wapi mjomba hii? Hii unaiokota wapi? Na kadi yangu hii hapa inayo.
Hapana, hii sio ya kwake.
Hii unaiokota wapi?
Sio ya kwake, hii ya mjomba wake.
Tuangalie jina sasa mjomba wangu.
Angalia jina.
Tuangalie jina.
Sio hii, sasa jina lake hili.
Umeona tunachoendelea, achana nao, mimi Simba damu. Ila mimi na timu zote za Tanzania na uzikubali. Ibenge hawezi kukubali Mwarabu aende.
Hawezi kukubali, atamwachia Yanga.
Ushanielewa? Lazima Yanga aende. Maana mechi ya mwisho Yanga anakutana na Mwarabu hapa. Na Mwarabu kwa historia hapa kwamba hatoki. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana Ibenge atakuwa na 12, Yanga atakuwa na 10, unaenda hao. Nani watusubiri?
Haya, tuambie sasa matokeo leo unayaonaje hapa katika uwanja huu?
Leo mapema Mwarabu anakufa hizi 3.
3.
Mwarabu anakufa hizi.
3.
Ushaelewa?
Lakini mechi itakuwa ngumu, watu wanazungumza hivyo.
Hamna mechi ngumu hapo, sisi tuna kidonda. Hamna mechi ngumu, sisi tuna kidonda.
Mna kidonda cha nini?
Yaani mapema tu. Si cha kufungwa na Mwarabu kule.
Kwa mnataka mlipe kwa Mwarabu mwenzake.
Lazima tumbomoe Mwarabu hapa. Ya. Lazima tulipe kwa Mwarabu hapa, nakufa 3-0.
Umesikia cha
Simba tunaua 3-0. Ana pointi yeye, afufukie kwetu vipi? Hapo toka huko sikashashindwa, sasa yenyewe tunambomoa hapa mapema tu.
jamani? Tutaje sasa Simba anacheza na nani leo?
Ah, hilo jina gumu kidogo.
CS Function.
Ya.
Litamke
Ah, kulitambua hilo gumu kidogo. Unajua selimu zetu za vibukta.
Ndugu yangu. Hivyo hivyo.
Ah, hiyo sijui hiyo. Hiyo sijui.
Au hautaki kujua.
Hiyo sijui hiyo. Kuwa mzalendo blaza. Kuwa mzalendo. Kuwa mzalendo.
Kuna baadhi ya wachambuzi wanakuambia leo mnyama asipokuwa makini anaweza akapigika kutokana na Bravos kiwango ambacho wamekionyesha.
Ah, sio kweli hawa wachambuzi uchwala hawana.
Simba amepoteza dhidi ya Satisfaction, itakuwaje hapa leo?
Ah, hiyo haiwezekani. Hata kama tukipoteza lakini hakika kwenda tunao.
Watakwenda mnao.
Ina maana zabaki mechi mbili.
Mechi mbili mnazitoboa.
Yeah.
Kwani tofauti ya umeona tofauti ya Bravos na Satisfaction, kwa sababu hapa mcheza na Bravos nyinyi mlishinda goli 1-0, lakini kule walipopatana ikatoa mechi magoli 5, yes, 3-2.
Yeah. 3-2. 3-2. Yeah.
Kuonyesha kwamba kabisa Function ana uwezo wa kuscore goli.
Ah, sio kwetu.
Haiti mashaka.
Wale hawana mabeki wale Bravo. Bravo mabeki wanasema beki tunao. Kuna Chemaloni, kuna Hamza, huku kuna Shabalala. Hapo ndani ndo sijakwambia bado.
Wewe uogopi?
Ah.
Simba hii aka Simba inayokata upepo.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Simba inayokata upepo kipindi cha pili.
Haina hiyo sasa hivi, ndio maana sasa hivi anaanzishwa Okejepha. Okejepha anaanza, yule mwenye rasta anasubiri kwanza.
Fernandes Mavambo.
Fernandez anasubiri nje Mavambo. Alafu kuna mtu mwingine anaitwa nani yule Mganda yule. Anavaa nani yule?
Mukwala Paris.
Mukwala anatulia kwa wachezaji kama watatu ambao dakika hizo 70 ndo anaingia na kuja kuipush tena timu inakuwa upya. Sasa hivi ndo mfumo huo anaenda nao kocha.
Kocha amemkubali.
Yeah.
Tupe tathmini kidogo kocha wa mpinzani wenu Yanga. Unamwona akifika Pasaka kweli?
Aendi.
Kwa nini?
Wanamfukuza tena mara pili. Huyu wa pili anafukuzwa. Kwanza kwenye kundi lao wenyewe lile wataenda, lakini huyu kocha lazima afukuzwe.
Kwa sababu kocha kibonde au?
Eh? Sio kocha kibonde, wanaangalia tuna nani uzoefu wa kocha.
Kwamba kocha hana uzoefu.
Uzoefu wanao, lakini ndio hivyo sasa watu wanataka matokeo.
Na kocha anapata kama jana amesare.
Sawa wamesale, lakini unavyojua mimi changu mashabiki hapa jinsi walivyo inakuwa mtihani.
Kwamba hawezi kukubali kushindwa mara nyingi zaidi.
Yeah, lakini ile kundi anaweza kaenda, lakini watu watovumilia na kocha, wanaona wanachelewesha.
Wanaweza, kumbe hamna uhakika.
Wanaweza kwamba wakaenda, lakini kocha anaona kama anawachelewesha. Yaani wapewa washabiki wengi wa Tanzania wanataka ile mafanikio ya haraka.
Moja kwa moja. Na
Hawataki kuchelewa. Kucheleweshana hawataki yani.
Shukrani sana.
Haya na shida.